Naanza na washikaji hapa, kiongozi wa Idi Osemo. Vipi baba? Hapa ni kwa radio, ukifunga mdomo huwezi sikika baba.
Poa kabisa.
Songea mic yako kabisa hivyo ehe.
Niko poa kabisa Baba Stacy.
Uko fiti?
Niko salama kabisa.
Karibu sana katika station ya Kikwetu bwana.
Nashukuru, nashukuru.
Ehe, alafu niko na mama Wafula. Jina lako limenipotea hapa kubwa, sasa usikuwe na wasiwasi, ndio maana ya ID nimeisema yake official ile ya ID. Lakini yako
Yangu ni Nasambu, mamake Wafula.
mama Wafula na Sambu, songeza kiti yako mbele vile vile. Nitashukuru sana. Hapo utakuwa sawa. Huko namna gani umetembea vipi?
Nimetembea poa. Nashukuru kukutana na wewe. Asante sana.
Umeshukuru kukutana na mimi. Mimi nimeshukuru kukutana na wewe na nashukuru kukuona tena. Marcelina.
Niko.
Kabisa?
Niko kabisa, niko ngangari.
Nywele umesema huwezi weka dai kwa black.
Siwezi weka dai.
Utakuwa tu hivyo hivyo.
Hivyo tu nyeupe.
Asante sana Marcelina, karibu sana West FM.
Asante sana kukutana na wewe na kuingia kwa studio ya West.
Mabingwa hao wanakuambia hao mabingwa wangu ambao wametufaa sana sisi kama West TV na kuelimisha jamii yetu ya hapa eneo la magharibi, lakini sio eneo la magharibi pekee, wanaelimisha kote kote, kwa maana vitu ambao hao hufanya ni vile vitu ambao hutokea kwenye jamii, na hii jamii si ati ni vituko vyetu vya magharibi hapa, ni tofauti na vituko vya Nyanza, ni vituko vya kule nini Nyeri huko mahali wanakata zile vitu za watu. Pia huko kuna juzi hapa tu Kakamega wameuma ya mwingine ikatoka akashona na uzi wa viatu, so kumaanisha hivi vitu vyote vipo.
Naam, naam.
Ndio useme MT Woods.
Naam. Yes.
Hii MT Woods kwanza ilianzaje bwana? Tupe historia ya MT Woods kabla tuendelee pakubwa.
MT Woods kwa ufupi imeanza kitambo sana mwaka wa 2016 2017. Na pale ndio tulianza mikakati ya kukaa pamoja na kuleta mawazo kama venye tunaweza at least afikia jamii na tuwapatie ujumbe mfupi kuhusiana na vitu zenye wanafanya zenye hawajui lakini wanafanya. Na sisi tulichukua yale majukumu tukabuni kikundi cha uigizaji pamoja na hao wenzangu, kisha tukaanza mikakati ya sanaa na ndo pale tulianzia mpaka penye tumefika sasa.
Hiyo ni kitu kizuri. Alafu msikilizaji, Nasambu, Mama Ide, Mama Wafula katika ile kipindi cha kushangaza ni kwamba hawa ni ndugu na dada. Ndio kumbe mwenye alikuwa vile huyu Ide alikuwa anaandika hiyo script hawezi kugusa dada yake. Akasema siwezi kumsongea kabisa. Nasambu,
Ndio.
ni vipi yani wewe unapoanza tu shughuli zako, nimeona wewe tu ni mtu mzima, shughuli zako hizi ambazo pengine unapanga aje masala ya nyumbani na masala ya kukuja katika kikundi kuhakikisha kwamba pia vile vile umesoma script vile inakwenda?
Huwa najipanga tu vizuri. Kuna siku ya kuenda mkutano, tunaenda kufanya mazoezi, ndipo sasa kesho ama kesho kutwa ndio tunaenda sasa kwa uwanja. Lakini nyumbani huwa najitekeleza tu vizuri, najua leo ni ratiba hii, kufikia kesho saa 11 nimemaliza shughuli zangu, naamka saa 1 ama saa 2 ninaenda kwa michezo.
Sasa wewe unasema kwamba hao watu wakina dada au wanawake ambaye sana sana wana act na wanapenda kusema hey, walisema tulikuwa very busy, siko busy kufanya kazi ya nyumbani, niko kufanya kazi tu ya kushoot. Hapo ni kutupanga tunapangwa.
Hapana, hiyo kweli utakuwa unadanganya jamii. Kusema tu ukweli, kazi ya nyumbani lazima utekeleze. Nikitoka nahakikisha mzee amepata chakula cha lunch, chai nimepiga, ndio sasa natoka. Sasa nikicheza mpaka saa 11 jioni ninarudi. Lakini si ati lazima siwezi kupigia mzee chakula ama watoto niwatayarishie lunch ama chai, hapana.
Swali moja ya kizushi hapa. Kati ya wewe na huyu Id, nani mkubwa kwa mwingine?
Ni mimi ndio mkubwa.
Ndio maana wewe ni mama kwa kipindi.
Ndivyo.
Wewe unaonaje kufanya kazi na Id? Je, ni rahisi ama kuna ule mchezo analeta huyu ni dadangu wakati mko pale kwa set?
Wakati wa kazi hakuna mchezo tena, yeye hawezi akakutambua kama dada yake. Kazi ni kazi. Anakuwa tu mkali bila anafanya kazi. Tukimaliza kazi basi udada inaingia sasa.
Marcelina, Huyu Marcelina ndio kwenye kipindi, yeye ndio mama mzushi kabisa, mama ambaye amerepresent kunyanyasa watu ya wenyewe.
Niko.
Na hata ukimuona vile yako ni mnyanyasaji mkubwa sana.
Hapo sasa.
Je, Marcelina, wewe ushaipita tu mahali tu mtu akakwambia we mama, vile hata unakaa wewe uko na tabia tu ile ya kunyanyasa watu?
Niko.
Ni kwa sababu nimekaa na watu wanajua tabia zangu vizuri sana.
Hiyo mbaya hiyo ya kunyanyasa watu.
Hiyo mbaya hakuna. Mimi ni mama mlezi na familia na wajukuu. Na ukikuja kwangu watoto wanajaa kwangu kama ndio kwanza. Mimi napenda watoto, nalea hata mayatima. Hiyo ni kufundisha ya kwamba kuna watu wanapenda kunyanyaza watu. Na lazima tufundishe jamii ili wajue unyanyasaji ni mbaya. Kuna watu wananyanyasa mayatima, kuna watu wanaleta picha mbaya kwa community. Unapata umeandika msichana wa kazi, unamtesa. Sasa hiyo ni picha yenye tunaonesha watu ili ya kwamba wasiwe watu wa kutesa watu. Haya, kuna ingine kutesa yatima. Sio mzuri kutesa yatima. Kama wakati nilicheza na Wafula ile yatima, pigo la yatima, nilimtesa Wafula mpaka watu walikuwa wakilia. Yaani mwenye anaangalia script analia anasema, "Ai, huyu mama anatoka wapi?" Na juzi yenye tumecheza hiyo ya Wafula ingine ya kutesa wafanyikazi. Imagine naambia mfanyikazi aende achukue sahani ya nyumba imekulia alambe ndio aoshe. Na hizo vitu na experience kwa sababu kuna watu wanatesa wafanyikazi.
Unapofanya hivyo Marcelina, wacha mimi nikuita tu, ndakuita tu Marcelina hadi mwisho. Hiyo majina mengine yako ya ID hiyo sitaki hata.
Ndio hiyo sasa.
Wacha nikuite Marcelina. Na naomba Idi unapoandika script na kumpa katika vipindi vingine ambavyo vitakuja, tunamwombea Mwenyezi Mungu huyu mama yetu azidi kuishi sana.
Naam. Naam.
Azidi kukupa hii brand name ya Marcelina ukuwe nayo. Asikuchanganye changanye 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 ili tukose kukupata kwa jina Marcelina. Safi Idi.
Hapo nimekusikia.
Sasa Marcelina, wewe unapo act hivyo, unaportray yule mama ambaye ama mtu, tusitumie hata mama, tutumie tu yule mtu kwenye jamii mwenye hayo matatizo ya kuyanyanyasa watu, uko kwa ile character kabisa, wewe unasikia aje?
Niko. Ndio.
Uko tu yani unakasikiaga tu namna gani?
Niko sawa kabisa. Hiyo ni mchezo tu, kwa sababu ya kufundisha ya kwamba watu wananyanyasa watu na haifai kunyanyasa watu hivyo. Nimesoma, nilikuwa na msichana wangu alienda kufanya kazi mahali na alinyanyaswa sana. Ndio akakuja akanieleza, mama, ai watu wenye wanaandika watu kazi wananyanyasa watu. Na nikaona nicheze hiyo mchezo kwa sababu kufundisha watu, wasio watu wa kunyanyasa watu. Wewe umemchukua mtu kwa boma yako anakusaidia, alafu unamnyanyasa, chakula unamnyima, unamtandika viboko, watoto unawatesa. Haitakani kufanya hivyo. Nafundisha watu ili wajifunze ya kwamba sio mzuri kutesa mtu.
Ilikuchukua muda gani haswa wewe kukumbatia ile role tu, kukumbatia na kusema yenyewe wacha ninge kwa hii character na imekufaa sana? Ilikuchukua muda gani pengine?
Hii kitu imenichukua muda mrefu kwa sababu kuna kipindi niliona kwa TV bila wananyanyasa watu wasichana wa Kenya Arabia. Hiyo kitu iliniuma sana. Na nikasema lazima nitacheza hiyo nini mchezo ili watu wawache kunyanyasa watu. Ni uchungu wewe mzazi kuona mtoto wako akiteseka hivyo. Ni uchungu sana. Sasa tunaambia watu wawache unyanyasaji. Mtu anapoangalia vile unatesa mtu, yeye anahisi namna gani? Anahisi vile mimi nilihisi vile mtu anateswa, si ndio? Na yeye naye anapotesa mwingine anahisi namna gani? Unyanyasaji sio mzuri.
Mnamsikia Marcelina hata already karibu anaingia kwa character. Ushikilia pale mami. Wafula.
Yes.
Wewe kwa kipindi cha Wafula, tabia yako ambayo tumeona umeportray pale, kwanza wewe ni mnyanyasaji mmoja ambaye kwa wale ambao Marcelina anasema, lakini wewe ni mnyanyasaji wa kimapenzi.
Naam. Yes.
Kwanza kitu cha kwanza umemchukua mke wa ndugu yako. Na huyu mke wa ndugu yako ambaye umemchukua already ndio huyo umefanya vitu vya kwako, umempachika ujauzito. Lakini je, tuseme katika hiyo Wafula, wewe Wafula, ukijiweka pale katika ile character na uko na huyu Fatuma pale, mnajaribu kuzungumzia ya maswala.
Naam.
Haswa ni ujumbe gani huwa mnataka kutumia jamii?
Okay, mimi kibinafsi hizi vitu zilinigusa before nianze kuingia kwa sanaa. Niliziona na kwa community mingi hizi vitu zipo. Sasa unapata mtu for example, watu wa jamii moja, pengine mimi ama mandugu, ndugu yako ameenda pengine kutafuta kibarua mahali. Then wewe umebaki katika familia na amekuacha kama mtu mwenye unaweza mlindia familia yake kama ndugu yake wa kuzaliwa. Lakini wewe unaanza kuweka yale matamanio kwa bibi ya ndugu yako ama kwa ule jirani yako. So hiyo kitu iliniingia nikafikiria sio kitu kizuri, na mimi nikajichukulia nikasema hiyo kitu yenye inaendelea katika jamii lazima tuikomeshe. Mimi nikaingilia katika kile kiatu, nikajaribu kujiweka katika ile nafasi. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kuingia katika ile nafasi na ni fit, lakini nilijaribu na nikajaribu kuleta ile message ya kwamba mke wa ndugu yako, mke wa jirani yako, rafiki yako, lazima muheshimiane, muweke ile mipaka. Sio lazima upite mipaka yako. Na katika familia shemeji yako ni mtu wa muhimu sana, ni kama mama yako mzazi.
Lakini unapata siku hizi vijana wengi hawatambui umri. Kijana bora ameona hii ni mali safi, ndugu yangu hayuko, anataka acheze kama yeye. Na hiyo ndio shida mingi yenye inasumbua jamii zetu. So mimi kama Wafula binafsi nilijiweka pale kwa sababu tu ya kupasi message, lakini mimi mwenyewe vitu kama zile siwezi karibia, sababu ni mtu najiheshimu, naheshimu dini yangu, pia natambua haki za wanawake katika jamii.
Ushaipita tu mahali tu mtu akakuangalia tu na kamacho mbaya akasema, ai, huyu kijana huyu vile yako.
Mara nyingi nimekuwa sehemu za Tongareni huku, nimekuwa sehemu za Webuye.
Wanasema ndio huyu mwenye alichukua anangoja tu ndugu akitoka yeye anaingia.
Wanasema unaona So kuna mzee mmoja aliniita akaniambia, mbona wewe unafanya tabia kama hii, unachukua bibi ya ndugu yako, unajua hiyo sio kitu kizuri, mbona ulifanya kitu kama kile? Nikajaribu kuexplain kwamba ni mchezo, najaribu kupass message, lakini walikuwa na machungu. Yani mtu anaona ni kana kwamba nafanya kitu kibaya, unajua ameona kwenye runinga anafikiria ni ukweli. Lakini nikamwambia hapana, najaribu kuondoa hizi vitu ndio at least wenye wanazifanya wajue kwamba hawafanyi vitu vizuri.
Na Sambu, upande wako wewe kama mama mzazi, wewe umejichukulia pale kama mama, sio kwa real life, tusizungumzie sasa kwa real life, tuzungumzie pale tu kwa kipindi. Wewe ni mama haswa, mama wa Wafula, huku Wafula anafanya unyanyasaji, huku vile vile wewe pia kuna vile unahisi kwamba hii nazungumzia hivi kwa maana kipindi kimeendelea saa hizi karibu hata kinakuisha. Watu wengi wameshaona huku hivi na already ushaanza kujitokeza kwamba wewe ni mmoja ambaye umenyanyaswa sana na Marcelina. Jichukulie wewe unapo act hiyo vitu, wewe unapo uko pale kwa character mwenyewe, haswa ni nini unafanya sana kuhakikisha kwamba hii ujumbe inafikia watu vile ambavyo pengine script writer alikuwa ameiweka itoke?
Asante sana. Ninahakikisha kupass message kwa sababu kuna wamama, sisi tu haswa wamama tunalea watoto lakini hatupei watoto maadili mzuri, kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto sasa anatongoza tu shemeji yake, na wewe mama huko umeona na uchukui hatua yoyote. Alafu pili, mtoto akikosa hauchukulii kama mama ukosoe mtoto, hapa umefanya vibaya, enda hivi, enda hivi. Unachukua tu, mtoto yangu hawezi fanya hivyo, wachana na Wafula. Wafula hawezi fanya hivyo. Sasa ndio tulikuwa tuna pass message kuonyesha watu ya kwamba mtoto, ukiishi na mtoto wako, mtu asikuambie ya kwamba mtoto yako amekosa na wewe ukasema bado hajakosa. Wamama tuwe na mfano mzuri kwa familia zetu na kwa jamii pia. Ndio tunaonyesha ya kwamba tafadhali watoto msiige tabia mbaya ya kutongoza mashemeji zenyu, ama usikuwe na tabia mbaya kwa mama mzazi. Akikueleza fanya hiki, we unaenda hivi. Akikwambia leo Wafula usifanye hivi, Wafula anafanya tu vile mama yake amemkataza. Hiyo ndio haswa tuna pass hiyo message.